Hapa niko Kapchelal Forest on my way to the development tour ya kucommission projects. Hapa kuna shule inaitwa Kipkulot, lakini tunaenda shule inaitwa Kiptoit. So katika hii msitu, hii barabara tulitengeneza under KeRRA. And you can see the workmanship of the road, the quality works. Hii ni barabara ambayo ilikuwa imekuwa neglected for the last 9 years, lakini juzi nilipotuzwa hatamu ya uongozi tukatengeneza, na we are looking forward to tarmac this road miaka zingine huko mbele. Bas, this is our forest. Hii msitu iko sawa na mifugo wako. So this is what we have been saying kwamba we can still maintain to conserve our environment na tukue na mifugo yetu, and that is why tunasema wananchi wengi wanafaidika kwa msitu kama hii. Msitu imechungwa mzuri, iko sawa, haina fence, haina shida yote. Ndio maana tunasema forest yetu yote katika Elgeyo Marakwet County, especially Keiyo North na hii region yetu ya Keiyo, Kessup, Elgeyo Forest, Kapchemutwa, ni forest ambayo imetunzwa vizuri sana na ilitunzwa tangu enzi ya wazee wetu, and that is why we don't want anybody achukulie kwamba wanazungumza ni kama wazee wetu walikuwa watu waharibifu wa msitu, na tumesema kwamba any attempt to put electric fence kwa msitu kama hizi zetu, lazima wananchi wa maoni yao ichukuliwe so that tujue kwamba because wanakuwa wanategemea hii msitu sana, alternative gani tunawapatia, and we can build consensus for a very long time. It is not a matter of one month or 2 months. It can even take 10 years. Katiba ya Kenya ilichukua miaka ngapi ndio ikawekwa? It took us around 20 years. So it can still take us a long time as we plan pole pole, bila haraka, bila raia kushurutishwa. Kuna watu ambao wanasema lazima ati sijui tunataka tupeleke wananchi huko benchmarking nini. That is not an issue. Lakini viongozi wale wa CFA ambayo wanasimamia hizi misitu, na nimeambia wajuzi, it's either you choose, mnasimamia wananchi ama una advance your personal interest. Na ukisema tu unakimbilia kuchoose watu ambao wanaenda benchmark, which criteria are you going to use? This is not an issue of cherry picking. Ni maneno ambayo lazima wananchi wahusishwe, waendelee, watoe maoni so that tuweze kusikizana kama kusikizane nani ataenda and who is going to be selected to represent the people, kwa sababu huwezi kuwa ati wewe ni kiongozi wa CFA ama official, tayari you have taken a position na unataka kuzungumza kwa niaba ya wananchi. Hapana. The same way that mkutano ambayo ilikuwa Yokoti iliisha bila formula, if you are to choose people, you have to convince another meeting come and agree also na CFA na wananchi, mpaka wananchi waseme sasa sisi hatuna shida, tuna choose mzee fulani aende, tuna choose kijana fulani aende, tuna choose mama fulani aende. So you cannot sit down in an hotel and draft a list and purport to be taking people for a benchmarking. Na ukumbuke hata wale watu ambao wanaenda benchmarking lazima pia warudi watoe report kwa wananchi, na wakuja waseme sisi tulipoenda huko, this is what is happening, this is what is happening. Na hiyo wananchi wanaweza sema tumekubaliana ama waseme hatujaridhika. Kwa hivyo lazima tuchunge msitu na pia tuchunge interest ya wananchi. Thank you.